Imekuwa ni kawaida kwa wapenzi wengi kuweza kukagua simu za wapenzi wao ili kuweza kuhakikisha kwamba wapo wenyewe au kuna namna ambavyo wanachitiwa, na hii imekuja baada ya Diamond Platnumz kuweza kuposti picha huku akiandika caption ambayo inasema kwamba mpelelezi akililia eneo la kazi, ikiwa na emoji tatu. Moja ya emoji ni moja ya kucheka. Kwenye hiyo picha ambayo ameposti mtu mzima Diamond Platnumz inaonyesha kwamba mmoja akiwa amelala, lakini pia mwanamke akiwa amekaa huku akishikilia simu na akiwa anafuta machozi kwa tishu. Kwa hiyo ameweza kuandika hivyo kwamba mpelelezi akililia eneo la kazi, akiweka na hizo emoji ikionyesha kwamba bidada Zuchu ni kama ni mtu ambaye huwa anakagua simu yake pindi ambapo yeye akiwa amelala, na inaonyesha kwamba amekuwa ni mtu ambaye akifanya hivyo mara kwa mara kukagua simu ya mpenzi wake, kwa maana kwamba Diamond Platnumz pindi ambapo mtu mzima huyo akiwa amelala. Vipi kwa upande wako pia wewe imekaaje pindi ambapo unataka kuhakikisha kwamba uko mwenyewe, huwa unakagua simu ya mpenzi wako? Na kama je, huwa unakagua kipi ambacho huwa kinakukuta pindi baada ya kukagua simu ya mpenzi wako? Maana yake inatuonyesha kwamba watu wengi sana wamepoteza mahusiano, huenda ya ndoa, huenda ni mahusiano kabla ya ndoa, kwa sababu ya kukagua simu za wapenzi wao. Na imekuwa ni changamoto sana kwa wapenzi wengi kuhakikisha kwamba wanataka kujua kama wako wenyewe ama hawapo wenyewe. Wanatumia mbinu ya kuweza kukagua simu za wapenzi wao, kitu ambacho kiuhalisia ni kibaya na kinahatarisha mahusiano yako. Na kama unataka kujua upo mwenyewe, fanya tu vitu vingine au tumia njia zingine za kuweza kupima upendo wa mtu wako kwako, na sio kwenda kukagua simu yake. Maana yake mara nyingi sana wengi ambao wamekuwa wakifanya hivyo wamekuwa wakiishia kupata maumivu makali. Kwa upande wako pia wewe imekaaje pindi ambapo unataka kukagua penzi na kipimo cha upendo kwa mpenzi wako kwako? Huwa unatumia njia gani? Na wewe huwa unakagua simu ya mpenzi wako kama Zuchu anavyomfanyia Diamond, au huwa una njia nyingine ambayo huwa unaifanya kuhakikisha kwamba unapima upendo wa mpenzi wako kwako? Drop comment yako, share na sisi ili pia watu wengine waweze kujifunza. Maanake kuna mbinu nyingi sana za kuweza kupima upendo wa mtu wako kwako, kama vile ambavyo wengi pia wamekuwa wakifanya. Sasa kwenye posti ambayo ameweza kupost Diamond, walimwengu pia wameweza kushuka na comments juu ya kile ambacho walichokiona. Mwingine anasema kwamba huyu anatafuta kulia tu. Mwingine anasema kwamba ulichokitafuta umekipata, lazima utoe machozi. Mwingine anasema kwamba da, aisee nafurahi ulivyolia. Maana yake wengi wamekuwa wakitumia kasumba hii kukagua simu za wapenzi wao juu ya kile ambacho wanasema kwamba eti ni upendo na kuhakikisha kwamba eti wanapendwa. Mwingine ameweka emoji za makopa kopa. Mwingine anasema kwamba nimependa hichi ambacho anachokipitia Zuchu kulia juu ya kukagua simu ya mpenzi wako. Mwingine anasema kwamba hapo kwa Diamond huwezi kuwa peke yako, piga ua, lazima wewe tu na wanawake wengine, unajisumbua kukagua hata simu yake. Mwingine anasema kwamba wanawake sipendi tabia ya kukagua simu ya mwanaume, kwa nini usifanye vitu vyako, kwa nini usihakikishe kwamba tunakupenda pasina kukagua simu yangu. Mwingine anaweka emoji za moto kuhakikisha kwamba moto unawaka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya zile comments ambazo walimwengu wameweza kushuka nazo kwenye kile ambacho mtu mzima Diamond amekiandika, lakini pia ameweza kukiposti akionekana kwamba mtu mmoja akiwa amelala, lakini mwingine mwanamke akiwa nyuma yake amekaa kwenye kitanda na kuhakikisha kwamba anatoa machozi juu ya kile ambacho alichokutana nacho baada ya kukagua simu ya mpenzi wake. Imekuwa ni kawaida kwa watu wengi sana kuweza kutumia hii tabia kuhakikisha kwamba wanapima upendo wao kwa wapenzi wao. Na siku za hivi karibuni pia itoka taarifa ikionyesha kwamba ni kosa kisheria mpenzi kukagua simu ya mpenzi wako au mtu wako ambaye upo naye kwenye mahusiano, aidha ni mahusiano ya ndoa au ni mahusiano kabla ya ndoa, ni kosa kisheria na imekuwa ikipigwa marufuku mara kadhaa kwa sababu ndoa nyingi zimeweza kuvunjika kwa sababu ya simu, lakini pia mahusiano mengi ambayo yalikuwa na bright future yameweza kuvunjika kwa sababu ya kukagua simu ya mpenzi. Kwa hiyo kwa upande wako pia imekaaje? Unakagua simu ya mpenzi wako kupima upendo wake kwako, au imekaaje kwako? Au tukuache ndugu yetu? Maana yake mwingine anasema kwamba bwana, mimi siwezi amini kama mpenzi wangu anichiti bila kukagua simu yake. Mimi siwezi ishi kama mpenzi wangu sioni nani anawasiliana naye, nani ambaye huwa anaongea naye. Sasa madhara yake ndo hayo ya kuweza wakati mwingine kuweza kutoa machozi. Maana yake unaweza kukagua simu ya mtu wako ukakutana na kitu ambacho ni cha ajabu ambacho hukutegemea kikakutoa machozi, lakini pia unaweza kukagua simu ya mpenzi wako ukakutana na kitu ambacho hukuwahi waza kama mpenzi wako anafanya au anaweza kuwa anajihusisha nacho kikakuumiza. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu ajue mipaka yake kwenye mahusiano, lakini tumia njia zingine pia kuhakikisha kwamba Kukagua kama unapendwa ama haupendwi. Kwa nini simu? Kwa nini iwe simu? Maana yake simu ya mkononi ni kitu ambacho ni privacy, kitu ambacho ni binafsi cha siri ambacho kinalinda utu wa mtu mmoja mmoja. Ukichukua simu ya mtu ni kama umechukua utu wake vile, na ndicho ambacho watu wengi wamekuwa wakifanya kwenye mahusiano. Unakuta mtu ana mke wake, ana mume wake, lakini anakuwa anakagua simu ya mume wake, anakagua simu ya mke wake, kitu ambacho kinahatarisha sana mahusiano yao, lakini pia uelewano wao. Unaweza kukuta mmekaa kwa amani, mnapendana, mna furaha, huenda mtu anakuchiti lakini hakuonyeshi, ila ukienda kukagua tu simu yake tayari umeweza kuharibu kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua mipaka, lakini pia kuweza kujua namna gani ya kudensi kwenye mahusiano yako na kutumia njia zingine za kuweza kuhakikisha kwamba unajua kama unapendwa ama hupendwi. Na vile ambavyo wanafanya bidada Zuchu kwa Diamond ndio hicho ambacho kinamkuta. Wakati mwingi amekuwa akilia sana juu ya kile ambacho anakutana nacho kwenye simu ya Diamond kukagua. Maana yake ni vibaya sana kuweza kukagua simu ya mpenzi wako. Unataka ugundue nini? Unataka ujue nini? Unataka uone nini? Lakini pia kwa nini usiamini tu kwamba unapendwa? Kama unapewa kila hitaji lako ambalo unalipata, unalihitaji, lakini pia kama unapata muda na mpenzi wako, kwa nini usiamini kwamba unapendwa pasina kwenda kukagua simu yake, kitu ambacho kwa wakati mwingine kinahatarisha usalama, lakini pia kinahatarisha uhusiano wako kati yako wewe na huyo mpenzi wako. Drop comment yako hapo chini kupitia Marjo TV, kipi ambacho unakifanya kumpima upendo wa mpenzi wako kwako. Kama huwa unakagua simu yako, drop comment yako, lakini pia kama huwa unatumia njia nyingine kupima upendo wa mpenzi wako kwako, andika pia hapo chini. Lakini nikukumbushe tu usisahau kulike, kucomment, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Marjo TV na ndio sehemu pekee ambapo unapata habari za mastaa wako nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania.